Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Habari na karibu tena katika Planta Media. Jina langu ni F to the A to the R T to the H, ambaye nakupaga mastori kibao hivi kutoka hapa hapa. E bana, kwa wageni wote karibu, lakini kwa wale ambao tuko pamoja, just sit down and relax. Lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza alama chini, alama kikengele, basi ibonyeze ili uzidi kutisha kinyama nyama, ili uzidi kupata mastori kibao kutoka kwetu. E bana, baada ya story hii kuhit sana, leo imekuwa top of the topest kwa sababu sasa tunakoelekea ni kumchokoza Magu. Tunasema hivyo kwa sababu leo Diamond ameongea akisema kwamba anatamani harusi yake iwe holiday. Yaani ameomba serikali akati anafunga harusi pamoja na mrembo wake Tanasha iwe holiday, kitu ambacho kidogo kinawapa watu wengi maswali. Diamond ameelezea kwa nini harusi yake haikufanyika kama alivyotangaza hapo awali kwamba itafanyika siku ya Valentine. Amesema kwamba mzazi wa Natasha asingekuwepo kwa sababu anafanya kazi Belgium, kitu ambacho hakikuweza kuwezekana kwa sababu siku hiyo itakuwa ni siku ya kazi. Lakini pia anatamani harusi yake iwe kubwa, sio kuichukulia poa poa tu, sijui unaelewa, sio kuichukulia poa poa tu, lakini anatamani harusi yake iwe kubwa. Ndo maana basi anaomba serikali kumpa siku hiyo iwe siku ya holiday, siku ambayo watu wengi huitumia kama siku ya kupumzika, siku ambayo wanafunzi hawaendi shule, siku ambayo wafanyakazi hawafanyi kazi, siku ambayo watu wengi wamepumzika kwa sababu ya harusi yake. E bana, amesema hivi baada ya kuulizwa maswali kwamba inakuwaje kuwaje blaza, mbona ni aje ni aje nyingi hivi na kama maneno fulani hivi amekuwa kama kibao hivi, lakini yeye amesema kwamba anatamani sana siku hiyo iwe siku kubwa sana, sio kwake tu, lakini kwa watu wengine wengi, siku ambayo mama yake Natasha, mzazi wake Tasha, atafika hapo na itakuwa poa sana, lakini anatamani sana iwe holiday, na hilo ni ombi ambalo amelitupa kwa serikali. Kama tunavyojua, Diamond wiki iliyopita aliweza kusema kwamba huyu ndo mchumba wangu kwa mzazi wake, I mean mama yake pamoja na familia yake, baada ya kumtangaza na kwenda kumtambulisha kwa wazazi wake. Wewe unadhani hii inakaaje? Diamond anazingua ama inakaaje? Mambo ya kwamba we have Diamond Platnumz wedding day, imagine kwamba wote hatufanyi kazi na vitu vingine kaa hizo, sio kumchokoza Magufuli huku ama ni kitu gani? Hebu sema ili tuweze kupata comment yako na vitu vingine kaa hizo. E bana, it's F to the A to the R T to the H. Kazi yangu mimi ni kupa zile stories zinazobamba in town.